Uhali gani ndugu mtazamaji na awali ya yote na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kukaribisha katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Mulika, kipindi kinachokuletea mada mbalimbali zinazohusu mambo ya kiroho. Mimi ni mtumishi wako Shadraki Samsoni Msambaza, ninayekualika tuwe sote tangu mwanzo hata mwisho katika kipindi hiki. Ndugu mtazamaji, kama ilivyo ada, siku ya leo nakuletea mada nyingine inayohusu mahusiano. Somo la leo linasema hivi: je, kila ndoa ni ndoa? Hapa nchini kwetu Tanzania na pengine ulimwenguni kote, imekuwa ni kasumba kwa watu wengi kuweza kuishi katika nyumba moja, mwanamke na mwanamume, kana kwamba ni wanandoa, na hata kufika wakati fulani wanaweza kupata watoto. Inaweza ikawa mmoja, wawili, watatu na kuendelea. Watu wengi unapowauliza kwamba je, watu wale ni wanandoa, wengi watasema ndio. Na hili jambo linatokaje? Linakuwaje kuwaje hasa? Ni kwa sababu hii. Watanzania wengi ama kwa watu wengi hapa kwetu nchini wamekuwa wakidai ya kwamba sheria za nchi hii ya Tanzania inahalalisha watu wawili walioishi chini ya dari moja kuwa ni wanandoa ikiwa wameishi kwa vipindi ama kwa kipindi cha miezi 3 hadi 6. Jambo hili likoje hasa? Maana tusipoangalia mambo yanaweza kuwa mengi kwelikweli. Na katika kuangazia jambo hili nitaangalia katika sheria hizi za Tanzania ambazo watu wamekuwa wakidai, lakini pia nitaangazia na Biblia inasemaje. Yaani Mungu anatambua kuwa ndoa ni kitu gani na ni nini. Nikualike, karibu tuwe sote. Hii ni sehemu ya kwanza, nikukaribishe na tuende moja kwa moja. Je, kila ndoa ni ndoa? Jibu la swali hili linaweza kuwa hapana. Na kwa kuanzia, nataka nianze na wewe katika mambo ya kisheria. Sheria za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasemaje? Na kwa msaada wa kituo cha msaada wa sheria kwa wanawake, kitabu chao walichokiandika na kukitoa katika mwaka wa 2013 kinachoitwa Ndoa ama Sheria ya Ndoa na Talaka, ndicho nitakacho kinukuu ama kutumia kuweza kutusaidia. Kitabu hiki kinaanza kwa kubainisha, nasema hivi: kwa mujibu wa kifungu cha 9 kipengele cha kwanza cha sheria ya ndoa sura ya 29 ya sehemu ya sheria za Tanzania. Nitarudia kumlazi, nitarudia. Kwa mujibu wa kifungu cha 9 ibara ya kwanza cha sheria ya ndoa sura ya 29 ya sheria za Tanzania, ndoa ni muungano wa hiari kati ya mwanamume na mwanamke unaokusudiwa kudumu kwa muda wa maisha yao yote. Inapatikana, maelezo hayo yanapatikana katika ukurasa wa pili wa kitabu hicho. Sawa. Kwa hiyo hapa tunaona kwa mujibu wa sheria maana ya neno ndoa ni makubaliano ya hiari kati ya mwanamume na mwanamke kuishi pamoja ama kudumu kwa maisha yao yote. Sasa watu wengi huwa wanaishia hapa na kusema kwamba umeona, bila shaka wale watu hawasingeweza kuishi pamoja kama wasingekubaliana, sio? Kwa hiyo ndio kusema hii ndio ndoa. Kwa hiyo unaona hata sheria inaweza kubaini namna hiyo, lakini kuna jambo moja ambalo lazima tuwe makini. Inatupasa tuweze kuendelea kujifunza zaidi. Kwa hiyo unapoendelea tena katika kitabu hicho hicho na nukuu, nasoma hapa kama ambavyo imeandikwa, inasema: hata hivyo muungano huo ili uweze kukamilika kisheria ni lazima mambo ya msingi yafuatayo yazingatiwe. Ili sheria hiyo inasema ili ndoa hiyo iweze kuwa halali lazima kuna mambo ya kuzingatia.
Kwa hiyo unaona kumbe licha ya tafasiri ile ya kusema kwamba ndoa ni muungano ama makubaliano ya hiari kati ya mwanamume na mwanamke, haishii hapo tu. Manake ile ni tafasiri ya ujumla ya ndoa, manake ndani yake kuna vitu vingi. Ndio maana sheria inasema ili sasa muungano ule uwe halali, manake tofauti na mambo haya ambayo yanahalalisha ndoa hiyo inakuwa batili. Sasa mambo hayo ni mambo gani? Ndio nakusihi usiache ama usikose kuwa pamoja nami tena katika sehemu ya pili ya mada hii. Je, kila ndoa ni ndoa? Mimi ni mtumishi wako Shadrack Samson Msambaza, ninayekuletea mfululizo wa vipindi hiki. Na nikwambie usikose nakala yako ya jarida hili linaloitwa Mulika. Je, kila ndoa ni ndoa? Inapatikana pia katika jarida hili. Ni kwa bei ya shilingi 1000 tu unaweza kuipata. Ukicomment hapo chini naweza ukiwa na maswali ama maoni ama majibu ama maswali, basi unaweza kuwasiliana nami kwa kucomment hapo chini. Usisahau kushare na wenzako video hii, lakini pia na kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata video hizi kila wakati zitakapokuwa zinatumwa. Mimi ni mtumishi wako Shadrack Samson Msambaza, niliyekuwa pamoja nawe kwa kipindi hiki chote. Nikuage na nikualike hadi katika kipindi kingine. Mungu akubariki na uwe na amani.